Wapendwa sana, Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Katika liturujia ya neno la Mungu tulimsikia Mfalme Sulemani akiagiza wazee walilete sanduku la agano katika miliki yake, katika himaya yake, ambapo sanduku la agano ni ishara ya uwepo wa Mungu kati yao. Na lilivyoletwa, sadaka ikatolewa, ng'ombe wa kutosha walichinjwa na wakafanya ibada kubwa kumtukuza Mungu. Jumanne, Mfalme Sulemani tukaona katika masomo yuko mbele ya madhabahu, amefungua mikono yake, amekunjua mikono, anasali. Tena anaanza kusema, hakuna Mungu kama wewe, Mungu wa Israeli. Jana tukamwona Malkia wa Sheba akifunga safari kutoka mbali kuja kuisujudia hii hekima ya Mwenyezi Mungu ambayo iko ndani ya Mfalme Suleiman. Leo tunasikia Mwenyezi Mungu kwa ukali anamwambia Suleiman, tararua ufalme wako na nitampa mtumishi wako. Mfalme Sulemani yule wa juzi, yule wa jana, sio tena wa leo. Mfalme Sulemani amebadilika. Katika uzee wake tunasikia wake zake wamemgeuza moyo wake, akafuata miungu mingine, wala moyo wake haupo tena mkamilifu kwa Bwana. Amemwasi Mwenyezi Mungu. Mfalme Sulemani huyu anachinjia mbuzi na ng'ombe kwa miungu mingine, sanamu. Mungu anakasirika. Nadhani inaweza kuwashangaza kama inavyonishangaza mimi. Sulemani wa Jumatatu, wa Jumanne, wa Jumatano, imekuwaje leo? Anapoteza sifa ya kuonekanika katika uso wa Bwana. Ndugu zangu, wake zake wamemdanganya Suleimani, amepotoka. Nasi pia tuko kama Suleimani, hatui waaminifu mara zote kwa Mwenyezi Mungu kutokana na udhaifu wetu wa kibinadamu, hata kutokana na ushawishi wa marafiki zetu, tunajikuta mara nyingine tunaanguka, tunakosa uaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Tunapokosa uaminifu, uso wa Mwenyezi Mungu hautuonekanii tena, tunakosa neema na baraka kama Suleimani pia anavyoadhibiwa leo. Hapa tunajifunza nini ndugu zangu? Aliyesimama aangalie asije akaanguka. Tena sio aliyesimama tu, anayedhani amesimama asije akaanguka. Awe makini, ni mimi na wewe. Je, tujiulize, mimi na wewe, una hekima kama Suleiman wewe au mimi? Sasa kama una hekima hata hiyo ambayo, kwa sababu Suleiman alikuwa ni mtu mwenye hekima kuliko watu wote duniani. Sasa kama hatuko hivyo, basi tuangalie tusije tukaanguka. Sisi ni dhaifu hata kuliko mfalme huyu Suleiman, sababu huyu alibarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo sasa tudumu kwa uaminifu kwa Mwenyezi Mungu, tuwe wanyenyekevu na tukubali neema yake tuongoze. Lakini pia Suleimani, hata japokuwa Mungu alimwambia kwamba vipi, mbona umekengeuka, hakutubu. Daudi, kumbukeni, alitenda dhambi akatubu. Suleimani hapa leo tunaona hajatubu. Sisi nasi ndugu zangu, mara nyingine tumekosa kuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Basi tunapoanguka tusiogope, tukijongee kiti cha huruma ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kujipatanisha naye tena, tuendelee kufurahia maisha katika safari hapa duniani, ili mwisho wa siku basi tuweze kuirithi mbingu. Lakini katika mahangaiko hayo Tusikate tamaa, tuwe Mwenyezi Mungu atupe imani. Imani kama huyu mwanamke tunayemwona katika somo letu la Injili. Japokuwa Yesu anamjibu vile, lakini hakati tamaa. Anasema hata mbwa wanakula makombo yanadondoka kwenye meza ya bwana wake. Yesu anastaajabu ile imani kubwa ya huyu mama, na anamwambia mtoto wake ameponywa. Yule mama hata haulizi mara mbili, anaenda nyumbani. Cheki imani ya huyu mama. Hakati tamaa kwa jibu hili, bado anaendelea kusadiki na anaendelea kuomba. Nasi pia tusikate tamaa katika safari yetu ya maisha. Mvumilivu hula mbivu, lakini hata kama hizo ndizi mbivu zimeoza, usiogope, piga hata mbege. Maana yake ni kwamba endelea kuvumilia mpaka mwisho, vumilia na Mwenyezi Mungu pasipo kukata tamaa, na Mwenyezi Mungu naye atafanya jambo, atafanya kitu. Tumsifu Yesu Kristo.